Inuka
Arise,
ule, safari bado
eat. The journey is still great for you.
ni kubwa. Safari ni kubwa kwako.
The journey is too much for you.
Safari ni kubwa kwako.
The journey is too great for you.
Biblia inasema akapata taarifa
The Bible says he got information
kwamba Yezebeli amekasirika na ametangaza vita.
that Jezebel, that is furious, and he has declared battle.
Lakini anatangaza vita kwa mtu ambaye amepata ushindi katika mlima wa Karmeli.
But declaring battle to a person that has got victory in the mountain of Carmel.
Katika mlima wa Karmeli ushindi.
In the mountain of Carmel, victory.
Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, usitegemee ushindi wa jana
But I want to tell you this morning, do not depend on yesterday's victory for tomorrow's temptation.
kwa jaribu la kesho. Usitegemee ushindi wa jana kwa vita yako ya kesho.
Do not depend on yesterday's victory for your tomorrow's battle.
Usitegemee upako wa jana uliokuletea ushindi.
Do not depend yesterday's anointing that brought you victory.
Usitegemee nguvu ya jana iliyokuletea ushindi.
Do not depend on yesterday's power that brought you victory.
Usitegemee mafuta ya jana yaliyoleta ushindi.
Do not depend on yesterday's anointing that brought victory.
Usitegemee uwezo wa jana ulioleta ushindi kwa ajili ya vita ya kesho.
Do not depend on yesterday's ability that gave you victory for tomorrow's battle.
Kwa ajili ya vita ya kesho.
For tomorrow's battle.
Vita ya kesho inahitaji nguvu nyingine, inahitaji upako mwingine, inahitaji mafuta mengine.
Tomorrow's battle needs another power, needs another anointing, needs another anointing.
Ningekuuliza swali asubuhi ya leo, kwa nini Yesu alipokuwa anamaliza huduma, anamaliza kazi ya siku, kwa nini alikuwa anaenda mlimani kukesha huko, kuomba huko?
If I ask you a question this morning, why did Jesus, when he finished the ministry, after he has finished the work of the day, why was he going to the mountain for overnight prayer, to pray there?
Kwa nini asitegemee nguvu ya jana kwa ajili ya miujiza ya kesho yake?
Why did he depend on yesterday's power for the miracles of tomorrow?
Alikuwa anaenda kutafuta nini?
He was going, what was he going to see?
Jamani, ushindi wa jana, ushindi ulioupata jana, usitegemee nguvu hiyo hiyo kwa ajili ya vita ya kesho yako.
The victory of yesterday. The victory that you got yesterday. Do not depend the same power for tomorrow's battle.
Sasa Eliya amesikia vita, vita ya Karmeli ameimaliza.
Now Elijah, he has had battle. The battle of Carmel is over.
Sasa ni vita yeye na Yezebeli.
It's the battle between him and Jezebel.
Biblia inasema akapewa taarifa kwamba kichwa chako kinahitajika, lakini huyu ni nabii wa moto ambaye anashusha moto, mwenye upako, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, anaita moto, unashuka juu ya madhabahu, unalamba mawe na maji.
I said he was informed that your head is needed. Now, but this one is a prophet that brought fire. He is anointed. He is powerful. He has authority. He calls fire. And fire comes on the altar and takes up the stone and water.
Lakini kwa neno la Yezebeli, kwa vitisho vya Yezebeli, kwa tangazo la Yezebeli, anaanza safari ambayo haina mwelekeo.
But the word of Jesus, by the terrifying word of Jezebel, by the declaration of Jesus, he starts a journey that has no direction.
Biblia inasema kuanzia mstari wa 4 hadi wa 8.
The Bible says, from verse 4 to 8.
Hebu tusome kwa haraka kidogo.
Let us read quickly.
Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa, akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Mstari wa 15, Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika tie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola tie mafuta awe nabii mahali pako.
Verse 15.
Biblia inasema
The Bible says
akamwacha mtumishi wake mahali,
he left his servant somewhere, him,
yeye akaendelea kutokomea katika jangwa.
and went more into the wilderness.
Huyo ni nabii mwenye kutisha, mwenye nguvu zisizo za kawaida, ambaye hazijapita siku ameshusha moto, ambaye hazijapita siku amepata ushindi Karmeli, ambaye hazijapita siku manabii wa Baali wamepigwa upanga, ambaye hazijapita siku imani yake imetambuliwa na kuheshimiwa, ambaye hazijapita siku watu wanasimuliana na kuambiana kwamba Eliya anatisha, Eliya si wa kawaida, Eliya anaogopesha, anashusha moto pasipo na moto, moto na waka juu ya madhabahu, mawe na maji vyote vinateketea bila kuwasha kiberiti.
That is a terrifying prophet who has an abnormal power, who within few days brought down fire, and not more days got victory at him. In few days past, the prophets of Baal were all killed. And within few days, his faith was recognized and respected. And in the past few days, people were telling themselves that Elijah is not normal, that Elijah is not normal, that Elijah is terrifying. He brings fire without fire. Fire will be on on. Water and stone are all without matchbox.
Anatisha huyo.
He's terrifying.
Sasa anayetisha ambaye watu wamemtambua, Biblia inasema akaanza kutimua mbio, akafika mahali mwendo wa siku moja, maana yake ni mbali kabisa.
And the one who is terrified, that people have recognized, the Bible says he started running. He went to a place, a journey is far.
Baada ya kutokomea huko, anaomba maombi ambayo hakuna anayeweza akayaomba, maombi yasiyo na mwelekeo, maombi yasiyo ya kimungu, maombi ya kukata tamaa, maombi ya kuchoka.
After going there, he's praying that nobody can pray. A prayer without direction. Not divine prayers. Prayers of discouragement. Prayers of being tired.
Anatumia neno imetosha.
He's using the word, is enough.
Imetosha maana yake nimechoka, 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 vita imekuwa kubwa, nimechoka.
It is enough, meaning I'm tired. That I'm tired. I am tired. The battle has been great. I am tired.
Nami nataka nikwambie, usichoke, vita bado.
I want to tell you, do not be tired. The battle is still going on.
Usichoke, mapambano bado.
Do not be tired. The battle is still going on.
Usichoke, safari bado.
Do not be tired. The journey is still on.
Usichoke bado, usichoke bado.
Do not be tired. Do not be tired. You still have something to do.
Mpendwa, ukichoka umekwisha, ukichoka umekwisha.
Brother, if you're tired, you're done. If you're tired, you're done.
Lakini ashukuriwe Mungu muumba mbingu na nchi, anajua hitaji la mtu hata kama hajaomba hivyo.
But praise be to God, the creator of heaven. He knows the need of the person. Even if that person has not asked for, God is God,
Mungu ni Mungu anayeweza akakupatia ambacho hujaomba, kwa sababu ndilo hitaji lako, tofauti na kile ulichokiomba ambacho sio hitaji lako.
who can give you what you have not requested. Because that is your need. Different from what you request, which is not your need.
Hitaji la Eliya haikuwa kufa.
The need of Elijah was not death.
Jamani, hitaji la Eliya alikuwa kifo.
The need of Elijah was not death.
Haleluya! Hitaji la Eliya hakikuwa kifo.
The need of Elijah was not death.
Hitaji la Eliya hakikuwa kifo.
The need of Elijah was not death.
Hitaji la Eliya ulikuwa ni ushindi.
The need of Elijah was the victory.
Hitaji la Eliya ulikuwa ni ushindi.
The need of Elijah was the victory.
Kosa alilolifanya ndilo hili.
The mistake he made was
Alitegemea upako wa Karmeli kwa ajili ya vita ya Yezebeli, lakini kumbe upako wa Karmeli sio kwa ajili ya vita ya Yezebeli.
he depended on the anointing of Carmel for the battle of Jezebel. But the anointing of the Carmel was not for the battle of Jezebel.
Vita ya Yezebeli inahitaji upako wake, inahitaji nguvu zake, inahitaji uwezo wake, inahitaji mafuta yake.
The battle of Jezebel needed own anointing, needed own power, needed own ability, needed own anointing.
Kila vita, kila huduma inahitaji upako wake.
Every battle, every ministry needs own anointing.
Nikiwauliza wahubiri hawa, upako uliotumika mahali fulani akahamia mahali pengine kuhubiri, upako wa kule ilikuwa ni kwa ajili ya kule, lakini eneo jingine linahitaji upako wake.
If I ask these preachers, the anointing that was used in a certain place, and is called to another place, the anointing of that place was for that place. A different area needs a different anointing.
Jamani, vita ya Yezebeli ilihitaji upako wake.
So the battle of Jezebel needed own anointing.
Sasa Eliya hakujua hilo, yeye akategemea upako ulioleta ushindi Karmeli.
And Elijah did not know that. He depended on the anointing that brought victory at Carmel.
Sasa hapa Yezebeli anatangaza vita,
Now here, Jezebel is declaring battle.
hana mafuta,
And he doesn't have anointing.
hana upako, hana nguvu kwa ajili ya vita ya sasa.
He doesn't have anointing. He doesn't have power for the current battle.
Iliyopita sawa, alishinda kwa upako, kwa mafuta yaliyokuwa juu yake, lakini ni vita nyingine inahitaji upako wake, inahitaji nguvu zake, inahitaji nguvu zake, inahitaji nguvu zake.
The past is okay. He was victorious by the anointing that was on top of him. But this is a different battle. It needs own anointing. Not it needs own power. Needs own power. Needs own power.
Acha kupigana vita kimazoea, acha kuishi kimazoea zoea.
Do not be used to battles. Do not be used to life.
Kila siku ina vita yake, kila mwaka una vita yake, kila wakati una vita yake.
Every battle, every day is new battle. Every year, own battle. Every time, own battle.
Jiandae kwa ajili ya vita ya pili, jiandae kwa ajili ya jaribu la pili, jiandae kwa ajili ya pito la pili, jiandae kwa ajili ya adui anayekuja tena.
Prepare for the next battle. Prepare for the next temptation. Prepare for the next trial. Prepare for the next enemy.
Usitegemee ulivyoshinda kwamba utashinda na vita itakayofuatia.
Do not depend on the past victory. That will be victorious also in the future.
Kila vita inahitaji nguvu yake.
Every battle needs own power.
Biblia inasema akaomba kifo.
And the Bible says he prayed for death.
Mungu alimshangaa, hakujibu maombi alivyotaka Eliya.
And God wondered. He did not answer his prayers the way Elijah wanted.
Alijibu maombi ambayo aliyaona ndilo hitaji la Eliya.
He answered his prayer that he saw to be the need of Elijah.
Badala ya kumpa kifo, badala ya kuondoa roho yake, badala ya kumuondoa,
Instead of giving him death, instead of taking him his ghost, instead of taking him away,
anatuma chakula, anatuma chakula.
he's sending food. He's sending food.
Biblia inasema malaika akampiga, akamwamsha, akamwambia inuka, kula, kula, kula.
The Bible says the angel touched him and he woke up. He told him, wake up, eat, eat, eat.
Akaamka, akala, halafu akajilaza tena
He raised up, he slept. Then he slept again.
pale pale, nafasi ile ile, akapigwa tena, akaambiwa inuka, usilale hapa, hapa sio mahali pako, hii sio nafasi yako, huu sio wakati wa kuwa hapa.
The same place, the same position. He was beaten again. He was told, arise, don't sleep here. That is not your place. That is not your position. That is not the time to be here.
Yeye anaomba kufa, badala yake analetewa chakula.
He was asking to die, but he has been given food.
Yeye anaomba ondolewe roho, badala yake anaongezewa siku za kuishi.
He was asking the spirit to be taken away, but he's given more days to live.
Haya yalikuwa ni maombi aliyechoka, maombi aliyekata tamaa.
Those were prayer that was tired, discouraged prayer.
Acha kuomba maombi ya kuchoka.
Don't pray that prayer.
Usiombe maombi ya kukata tamaa.
Don't pray discouraged prayer.
Omba maombi ya matumaini.
Pray prayer of hope.
Omba maombi ya ushindi.
Pray prayer of victory.
Tangaza ushindi kabla ya ushindi.
Declare victory before the actual victory.
Tangaza ushindi kabla hujaupata.
Declare victory before you get it.
Tangaza kuishi.
Declare life.
Tangaza kuwa hai.
Declare to be alive.
Tangaza kuongezewa siku.
Declare addition of days.
Tangaza kuweza.
Declare being able.
Tangaza nitashinda.
Declare that I'll be victorious.
Usiombe maombi hasi,
Don't pray negative prayers.
maombi ya uchovu.
Prayers that you of tiredness.
Mtu aliyechoka mambo, aliyechoka, umechoka kwenye maisha yako, yako mambo yaliyokuchosha, liko jambo limekuchosha, umepambana nalo, umekabiliana nalo, na unajisikia kuchoka, unajisikia kuchoka.
A tired person. A tired person. You tired. In your life, there are things that make you tired. There's something has made you tired. You have fought it. You have faced it. And you feel to be tired. And you feel to be tired.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usipoteze matumaini.
Do not be discouraged. Do not be discouraged. Don't lose hope.
Umejaribu mara nyingi, haujapata ushindi.
You have tried several times. You have not got victory.
Umejaribu mara nyingi, haujapata mwelekeo.
You have tried several times. No direction.
Umejaribu mara nyingi, lakini hauoni nuru.
Tried several times. You don't see light.
Nataka
I want to tell you.
nikuambie asubuhi ya leo, usiwe na kukata tamaa wala kuchoka katika nafsi yako, katika moyo wako, katika akili yako.
I want to tell you this morning. Do not be discouraged, neither be faint in your spirit, in your mind.
Eliya badala ya kufa anapewa chakula.
Elijah, instead of dying, he's given food.
Alafu sikiliza neno analoambiwa ambalo ndilo somo letu.
And listen the word that is being told. And that is our lesson today.
Inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Arise and eat, for the journey is too much for you.
Inuka ule, maana safari hii, maana yake safari ulionayo, huduma ulionayo, utumishi ulionao, wokovu ulionao, vita ulionayo, majaribu ulionayo ni makubwa mno kwako.
Arise and eat. Because this journey, the journey that you have, the ministry that you have, the service that you have, the salvation that you have, the battle that you have, the temptation that you have are too great for you.
Vita ulionayo ni kubwa mno kwako, huiwezi hivi hivi.
The battle that you have, too great for you. You cannot on your own.
Lakini ukilishwa na Bwana, lakini ukiguswa na Bwana, lakini ukiguswa na Bwana, pokea mguso wa pili kwa jina la Yesu.
But if you are fed by the Lord, but if you are touched by the Lord, but if you are touched by the Lord, receive the second touch in the name of Jesus.
Maana Bwana akikugusa, Bwana akikugusa, mguso wa pili, tena usiishie mguso wa kwanza.
But if the Lord touches you, if the Lord touches you, the second time, do not end up with first touch.
Najua ulikwisha kuguswa, hata kama uliguswa jana, unahitaji mguso mwingine.
I know you were touched. Even if you are touched yesterday, you need another touch.
Hata kama uliguswa juzi, unahitaji mguso mwingine.
Even if you are touched the other day, you need another touch.
Ukipata mguso wa pili, unapiga hatua.
If you get the second touch, if the Lord comes, if you get the second touch, you move forward.
Ukipata mguso wa pili, unaendelea mbele. Naye akaambiwa hivi, sasa kula.
And he was told, now, eat.
Dawa ni kula, sio kuomba kufa.
The solution is to eat, not to pray to die.
Dawa ni kula, dawa ni kula.
The solution is to eat. The solution is to eat.
Kula nguvu za Mungu kwa jina la Yesu.
Eat the power of God in the name of Jesus.
Ukipokea nguvu ya Mungu, vitisho vya Yezebeli utavidharau.
If you receive the power of God, the terrification of Jezebel, you despise them.
Ukipokea mguso wa kimungu, utaishi mbele ya mishale, mishale inayokutafuta lakini haitakupata.
If you receive divine touch, you live outside arrows, arrows that are looking for you, but they'll not get you.
Ukiguswa tena, utaishi mbele ya adui, na adui hatakupata, na adui hatakuweza, kwa sababu ya mguso wa pili uliopokea kwa Bwana.
If you are touched again, you live before the enemy, and the enemy will not get you, and the enemy will not defeat you because of the second touch that you received from the Lord.
Akamwambia kula mara nyingine.
He was told, eat another time.
Jamani wapendwa, umejazwa Roho, unayo mafuta juu yako, lakini unahitaji mafuta mengine, unahitaji kujazwa tena, unahitaji kuguswa tena, unahitaji kuvikwa tena, unahitaji kuinuliwa tena.
Our brothers, you are filled by the Holy Ghost. You have anointing upon you. You need another anointing. You need to be filled again. You need to be touched again. You need to be clothed again. You need to be lifted up again.
Mahali ulipo hapatoshi.
The place you are is not enough for you.
Safari yako bado ni kubwa, safari yako bado ni kubwa.
The journey is still great for you. The journey is still great for you.
Na kwa sababu safari yako bado ni kubwa, dawa yake ndiyo hii: kula vinavyotoka juu, kula vinavyotoka juu.
And because the journey is still great for you, the solution is eat what comes from above. Eat what comes from above.
Vinavyotoka juu vinabadilisha mtu, vinavyotoka juu vinatia nguvu, vinavyotoka juu vinaleta mamlaka, vinavyotoka juu vinaleta ushindi.
What comes from above transforms the person. What comes from above strengthens. That comes from above brings authority. What comes from above brings victory.
Utapata ushindi, utapata ushindi ukila hivyo vinavyotoka juu.
You will be victorious. You will be victorious. If you eat them, that comes from above.
Usirizike na kula mara moja, na usirizike na ushindi wa jana na ushindi wa juzi.
Do not be by eating once, and do not be happy with the yesterday's victory or the other day victory.
Ushindi wa jana na juzi ni ulikuwa mafuta yaliyoleta ushindi huo
The day of the yesterday's victory and the other day's victory. The anointing that brought those victory was for that battle.
yalikuwa ni kwa ajili ya vita ile, lakini iliyo mbele yako na hata ulio nayo, jaribu lilo nalo, vita ulilo nayo, mapito ulio nayo, pinzani ulio mbele yako, unahitaji mafuta mengine, unahitaji mafuta mengine, unahitaji upako mwingine, unahitaji mguso maalum kwa ajili ya vita hiyo, kwa ajili ya upinzani huo, kwa ajili ya jaribu hilo.
But ahead of you, and the hate that you have, the temptation that you have, the battle that you have, the trials that you have, the resistance ahead of you needs another anointing, needs another anointing, needs another anointing, needs another special touch for that battle, for that resistance, for that temptation.
Jaribu lilo nalo, dawa yake ni upako, dawa yake ni mafuta, dawa yake ni kujaa nguvu za Mungu, dawa yake ni kujaa Roho zaidi.
The temptation that you have, the solution is anointing. The solution is anointing. The solution is to be filled with the power of God. The solution is to be filled with the Spirit more and more.
Kadiri unavyolishwa tena, kadiri unavyolishwa tena, kadiri unavyolishwa tena, ndivyo nguvu zinavyoongezeka, ndivyo nguvu zinavyopanda, ndivyo mamlaka inavyozidishwa, ndivyo uwezo unavyoongezeka.
The more as you are fed, the more you are fed again, the more you are fed again, then power increases. Then power increases. Then authority is increased. Then abilities increase.
Na sisi ni wa kushinda, wala sio wa kushindwa.
And we are victorious. And we cannot be defeated.
Kama Yezebeli angelisikia kwamba Eliya amekufa mwenyewe pasipo upanga wake, angelijivuna, angelijivuna.
As Jezebel would hear that Elijah has died on his own without his sword, he would be proud. He would be proud.
Lakini nataka nikwambie, Mungu hataruhusu jambo juu yako wewe uliye mwaminifu wa Mungu ambalo litamfanya shetani
But I want to tell you, God will not allow something upon you who is faithful to God that will make Satan
Apate ushindi, ajivune, afurahie.
Get victory, that he may boast, that he may cheer.
Bwana atasimama alete jambo litakaloleta heshima kwa yeye mwenyewe na kwako pia.
The Lord will stand to bring something that will bring honor to himself and to you too.
Maana Bwana anapoheshimiwa na sisi tunaheshimiwa.
When the Lord is respected, we are also respected.
Bwana anapotukuzwa na sisi tunatukuzwa naye.
When the Lord is glorified, we are also glorified with him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kula tena, usitosheke wala usirizike
Eat again. Do not be happy.
na mlo wa kwanza.
Do not be satisfied with the first meal.
Taka mlo wa pili, taka mlo wa pili, taka mguso wa pili, taka mguso wa pili, taka kuvikwa mara ya pili, taka kujazwa mara ya pili.
Get another meal. Get the second meal. Get the second touch. Desire for the second touch. Desire to be closed the second time. Desire to be filled the second time.
Haleluya.
Hallelujah.
Usirizike na ile ya kwanza, haitoshi, haitoshi.
Do not be satisfied with the first one. That is not sufficient. That is not sufficient.
Eliya anaambiwa mlo wa kwanza uliokula
Elijah is told, the first meal that you ate is not sufficient.
hautoshi, hautoshi.
It's not sufficient.
Maana vita hii, maana safari ulio nayo, maeneo unayoishi
Because this battle, because the journey that you have, the area that you are living,
yanayokabiliana na wewe ni makubwa.
the areas that you are facing, they are great.
Lakini nataka nikwambie, Mungu anaijua kesho yako, wewe huijui.
But I want to tell you, God knows you tomorrow. You don't know it.
Anajua vita yako ya kesho, wewe huijui.
He knows your tomorrow's battle. You don't know it.
Anajua safari iliyo mbele yako, wewe huijui.
He knows the journey ahead of you. You don't know it.
Na yeye analotaka ni hili, anataka akuandae kwa ajili ya kesho yako, ili iwe ya ushindi, ili iwe ya furaha, isiwe ya huzuni yako, iwe ya shangwe yako.
What he wants is, he wants to prepare you for your tomorrow, that you may get victory, that you may have happiness, and it should not be for your sorrow, that it should be your joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia Eliya, kula, kula.
He told Elijah, eat, eat.
Safari hii si lele mama, safari hii sio ya kawaida.
This journey is not a joke. This journey is not normal.
Inatakiwa kula, inatakiwa kula, inatakiwa ule, inatakiwa ule.
You need to eat. You need to eat. You need to eat. You need to eat.
Anasema nimeshakula.
I said, I've eaten.
Anaambiwa ule tena, anaambiwa nimeshiba.
He's told, eat again. He's told, I'm full.
Anasema nimeshiba, anadai nimeshiba, nimekwisha kula.
He's saying, I'm full. He's claiming to be full. I've already eaten.
Lakini anaambiwa inuka ule tena, maana safari ninayoiona mbele yako ni kubwa, na dawa yake ni kula tena.
But he's told, arise, eat again, because your journey that I see ahead of you is great. And the solution is eating again.
Dawa yake, ufumbuzi wake ni kula tena, ni kula tena, ni kula tena, ni kupakwa tena, ni kuvikwa tena, ni kujazwa tena, ni kupokea upako mwingine na nguvu nyingine na mamlaka nyingine.
The solution is eat again. Eat again. Eat again. Is to be anointed again. To be clothed again. To be filled again. Is to receive another anointing, another power, authority, another authority.
Biblia inasema akatembea siku 40 usiku na mchana kwa nguvu za ule mlo aliyolishwa na Bwana.
The Bible says he walked 40 days and 40 nights by the power of the meal that he was fed by the Lord.
Bwana akikulisha, Bwana akikuvika, Bwana akikugusa, utatembea utachoka, utatembea utachoka, utapita mahali ambapo wengine hawezi kupita, lakini wewe utapita kwa sababu umelishwa na Bwana.
If the Lord feeds you, if the Lord clothes you, if the Lord touches you, you will walk and you will not faint. You will walk and will not faint. You will go to places where others will not go. But you will go through because you have been fed by the Lord.
Kubali Bwana akuvike nguvu zake, kubali Bwana akupake mafuta yake, kubali Bwana akujaze uwezo wake, akujaze mamlaka yake.
Accept the Lord to clothe you for you. Accept the Lord to anoint you. Accept the Lord to fill you with his powers, with his authority.
Utakutana na vihunzi, lakini utaviruka.
You will make barriers, but you will cross them over.
Kwa nini?
Why?
Umejaa nguvu, umejaa nguvu, umejazwa nguvu.
You are filled with power. You are full of power. You are filled with power.
Kulishwa na Bwana kunaleta nguvu.
To be fed by the Lord brings power.
Biblia inasema siku 40 usiku na mchana akatembea, hakuchoka, hakuomba tena kufa, hakuomba tena maombi ya kukata tamaa, hakuomba tena maombi ya kuchoka,
The Bible said 40 days and 40 nights he walked. He was not tired. He did not ask to die again. He did not have discouraged prayer. He did not send request for prayer of tired.
hakuomba hiyo tena.
He did not request that.
Aliyeguswa na Bwana haombi maombi ya kukata tamaa, wala hajikatii tamaa.
The one who is touched by the Lord does not pray discouragement, and he is not discouraged.
Bwana akikugusa hautajikatia tamaa, hautakatia tamaa ndoa yako, hautakatia Tamaa uzao wako, hautakatia tamaa kazi yako, hautakatia tamaa hali uliyo nayo.
If the Lord touches you, you will not be, you cannot be discouraged. You cannot be discouraged with your You will not be discouraged with your offspring. You will not be discouraged of your job. You will not be discouraged by the situation you are going through.
Bwana akikugusa hautajikatia tamaa tena.
If the Lord touches you, you will not be discouraged of your own.
Eliya aliyejikatia tamaa baada ya kulishwa na Bwana tena dabo, baada ya kulishwa na Bwana mara mbili,
Elijah, who is discouraged, after being fed by the Lord, after being fed by the Lord, the Bible says he went
Biblia inasema akaenda kwa nguvu za ule mguso, kwa nguvu za ule mguso, kwa nguvu za ule mguso.
by the power of that touch, by the power of that touch, by the power of that touch.
Haleluya! Na mimi natamani na wewe kwa nguvu za mguso wa Bwana, kwa nguvu za mguso wa Bwana, kwa nguvu za mguso wa Bwana uendelee mbele katika wokovu wako, katika huduma yako, katika utumishi wako, hata katika magumu, hata katika vita, hata katika majaribu.
Hallelujah. I desire you by the power of the touch of the Lord, by the power of the touch of the Lord, by the power of the touch of the Lord, that you may go on in your salvation, in your ministry, in your service, even in small things, even in battles, even in temptations.
Nataka kwa mguso wa Bwana uende mbele, uende mbele, usibaki ulipokuwa.
I say by the touch of the Lord, you go on, you move ahead. Do not be where you were.
Baada ya mguso wa Bwana juu ya Eliya, hayuko tena chini ya mretemu.
After the touch of the Lord upon Elijah, he's no longer under the juniper tree, but he's in Horeb, where the mountain of covenant, at the mountain of the Lord, at the source of the covenant,
Sasa yuko Horebu, kwenye mlima wa maagano, mlima wa Mungu, kwenye asili ya agano, ambako Israeli ulipokea agano na Mungu wao.
where Israel received a covenant with their God.
Alafu Mungu anasema kwa Eliya, sikiliza nikwambie.
And God is speaking to Elijah. Listen, I'm telling you.
Anamwambia rudi, rudi, rudi.
He's telling you, go back, go back, go back.
Nini maana ya rudi?
What does it mean, going back?
Maana yake uende ulikokuwa.
Go to where you were.
Nini maana ya rudi?
What does it mean?
Nenda ulikotoka.
Go to where you came from.
Lakini kule kuna Yezebeli, tena ametangaza vita, lakini Bwana anamwambia unaenda huko huko, na ukifika huko weka mafuta juu ya Elisha.
But there is Jezebel, and has declared battle. And the Lord is saying, go back. And when you're there, anoint Elisha.
Ukifika huko weka mafuta juu ya Yehu.
When you're there, anoint Jehu.
Ukifika huko weka mafuta juu ya Hazaeli.
When you're there, anoint Hazael.
Kazi bado, kazi bado.
The work is still there. The ministry is still ahead of you.
Sasa swali ni je, huyu aliyekimbia upanga wa Yezebeli, Yezebeli bado yupo, Yezebeli hajafa, nitakuwaje salama kwenye macho ya huyo huyo?
The question is, the one who ran away, the sword of Jezebel, she's still there. She's not dead. How am I going to be safe? In the eyes of the same person.
Nitakuwaje salama kwa huyo aliyetangaza vita juu yangu, anayetaka uhai wangu, anayetaka usalama wangu?
How am I going to be safe? To the one who has declared battle against me. The one who wants my life. The one who wants my security.
Akisikia nimerudi, itakuwaje?
When he hears I'm back, she hears I'm back. How will it be?
Itakuwaje?
How will it be?
Lakini Biblia inasema akarudi, akarudi, akarudi.
But the Bible says he went back. He went back. He went back.
Alafu sikiliza, aliporudi hakuishi mwaka mmoja.
And listen. When he went back, he did not live 1 year.
Eliya baada ya kulishwa ule mlo ameishi miaka 10 akimlea Elisha, miaka 10 akimlea Elisha.
After being fed by the Lord, he lived 10 years. Taking care of Elisha. 10 years. Mentoring Elisha.
Na hiyo
And those years,
miaka Yezebeli alikuwepo tena, alipata taarifa kwamba Eliya yupo, aliyekuwa amekimbia, aliyekuwa ametimua mbio, yupo hapa mjini tena, anaendelea na kazi yake tena, baada anahubiri tena, baada anaiendeleza imani yake.
Jezebel was there and got information that Elijah is there. The one who had run away. The one who had run away. He is still in the town, in the city, and is moving on with his ministry, and is still preaching, and is still moving on with his faith.
Swali ni je, upanga wa Yezebeli umeenda wapi?
The question is, the sword of Jezebel, where did it go?
Upanga wa Yezebeli dawa yake ni mafuta, dawa yake ni upako, dawa yake ni kulishwa, dawa yake ni kuvikwa nguvu.
The sword of Jesus. The solution is anointing. The solution is anointing. The solution is to be fed. The solution is to be clothed with power.
Ukivikwa nguvu utaishi mbele ya maadui zako wanaotafuta amani yako, utaishi mbele yao kwa upako, utaishi mbele yao kwa mafuta, utatembea mbele yao, utakuwa hai mbele yao.
When you are clothed with power, you live before your enemies. Those who are seeking your peace, you live before them by the anointing. You live before them by the anointing. You will walk before them. You will be alive before them.
Hata wanaotafuta uhai wako, wanaotafuta furaha yako, nakwambia utatamba mbele yao kwa upako, maana mguso wa Bwana unaleta upako mwingine, unaleta mamlaka nyingine, unaleta nguvu nyingine.
They will want to take your life. They are seeking for your joy. I say you'll be by the anointing. Because the touch of the Lord brings another anointing, brings another authority, brings another power.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yako mengi ya kuchosha, yako mengi ya kukatia tamaa,
There are a lot of things that make you tired.
A lot of things that discourage you.
yako mengi, wala si machache.
There are a lot of things. They are not few.
Unaweza ukapita kwenye hali fulani na ukapita muda ukawa mrefu, ukafika mahali ukachoka na ukasema nimechoka.
You may go through a certain situation and it becomes long. You come to a point you become tired. And you say, I am tired.
Wewe una tofauti na Eliya kwamba nimechoka, kwamba imetosha.
You have no difference with Elijah. That I'm tired. That is enough.
Lakini nataka nikwambie, baada ya Eliya kulishwa, baada ya Eliya kuguswa, hakusema tena imetosha, hakusema tena imetosha.
But I want to tell you, after he has been fed by the Lord, after being touched by the Lord, he did not say it is enough. He did not say it is enough.
Jamani, ukipakwa mafuta, ukivikwa na Bwana, nguvu na uweza wake na mamlaka yake ikawa juu yako, hautachoka.
If you are anointed, if you are clothed by the Lord, by his power and his authority upon you, you will not be tired.
Imetosha haitakuwepo kwako.
Yeah, it is enough. Will not be there.
Maombi ya uchovu, maneno ya kuchoka, ukiri wa kuchoka hautakuwepo kwako.
The prayer of discouragement, words of discouragement, confession of tiredness will not be with you.
Utaona ushindi mbele yako, utaona uzima mbele yako, utaona mafanikio mbele yako, utaona usalama mbele yako.
You will see victory ahead of you. You will see life ahead of you. You will see prosperity ahead of you. You will see safety ahead of you.
Swali ni je, Yezebeli ameenda wapi?
The question is, Jezebel, where is she?
Aliyemfanya Eliya akakimbia ameenda wapi?
The one who made Elijah to run. Where is she?
Yezebeli yupo, Yezebeli yupo, wala hajaondoka wala hajafa.
She's there. She's there. And not, she has not left. She is not there.
Lakini kwa ule mguso wa mara mbili aliyoupata Eliya umemrudisha mbele ya Yezebeli, mbele ya Yezebeli.
But by the touch of the second touch that Elijah got has restored him before the enemy. Before the enemy.
Anaishi mbele ya Yezebeli, anatembea mbele ya Yezebeli, anatumika mbele ya Yezebeli.
And he lives before the enemy. He walks before the enemy. He is ministering before the enemy.
Yezebeli hana la kumfanya, Yezebeli hana uwezo tena.
The enemy has nothing to do. The enemy has no power.
Haleluya!
Hallelujah.
Jamani, kila vita inahitaji nguvu yake.
Every battle needs own power.
Kila vita.
Every battle.
Hapa nikuulize swali, vita hii ya Yezebeli, ushindi umepatikanaje?
I'm asking you a question. The battle of Jezebel. How did victory arrive?
Ni kwa mguso aliyouguswa, aliyoupata, na Mungu akamwambia rudi.
But it is by the touch that he was touched, that he received. And God told him, go back.
Baada ya mguso anamwambia rudi tu.
After the touch, he's telling him, go back.
Nirudije kwa adui?
Go back.
Nirudije kwa adui anayetafuta uhai wangu, anayetafuta usalama wangu?
How do I go to the enemy who is looking for my life? Who is looking for my life?
Nirudije kwa huyo?
How do I go to the enemy?
Kwa upako narudi, kwa upako narudi, kwa mafuta unarudi, kwa mamlaka unarudi.
By the anointing you go back. By the anointing you go back. By the anointing you go back. By the authority you go back.
Tena unatembea mbele yake, unaishi mbele yake.
And you walk before him. You live before him.
Nami nataka nikwambie, maadui wako karibu nawe, maadui wamekuzunguka, tena wanakukabili.
And I want to tell you, enemies are close to you. Enemies are surrounding you. And they face you.
Wengine wanatangaza vita juu yako, na maadui wako wa aina nyingi.
And they have declared battle upon you. There are a lot of enemies.
Wako maadui wanaoonekana, wako maadui wasioonekana.
Enemies that are seen and unseen enemies.
Lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, Mungu ni Mungu mwenye macho.
But I want to encourage you this morning. God is God who sees.
Akiona mbele vita yako, anakuandaa kwa ajili ya vita hiyo, anakupaka kwa ajili ya vita hiyo.
If he sees a battle ahead of you, he prepares you for the battle. He anoints you for the battle.
Sikiliza maneno haya katika kitabu hicho hicho cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 22, Mungu anamwambia Ahabu.
Listen to this word. In the same book of Second Kings, First Kings chapter 20, verse 22. God is telling Ahab,
Ahabu alikuwa ameshinda vita, amepigana vita nzuri dhidi ya Syria.
he was victorious in the battle. He fought a good battle against Syria.
Baada ya vita hiyo, vita ya ushindi ambayo ilimpa ushindi na heshima, lakini Mungu anamwambia neno hili.
After those battle, after the victory, that gave him victory and honor. And the Lord is telling him these words.
Mungu anamwambia neno hili, nenda kakusanye nguvu, nenda kakusanye nguvu, kakusanye nguvu.
The Lord is telling him these words. Go, gather your energy. Go, strengthen yourself. Strengthen yourself.
Usitegemee ushindi wa mwaka huu, usitegemee ushindi wa mwaka huu.
Do not depend on today's victory. Do not depend on this year's victory.
Kakusanye nguvu kwa ajili ya vita nyingine, kwa ajili ya vita nyingine, kwa ajili ya vita nyingine, kwa ajili ya vita nyingine.
Strengthen yourself for another battle. For another battle. For another battle. For another battle.
Nenda kakusanye nguvu, nenda kakusanye nguvu.
Go, strengthen yourself. Go, strengthen yourself.
Ningekuuliza swali, kwa nini mwaka jana ulishinda jaribu fulani, lakini leo jaribu hilo hilo linakuja linakushinda?
I'm asking you a question. Why last year you were victorious over a certain temptation, and the same temptation comes and falls you down?
Kwa nini mtu aliyeishinda dhambi fulani mwanzo wa wokovu wake ameshakaa kwenye wokovu tena muda wa kutosha, anashindwa na dhambi ile ile inambwaga chini?
You defeated a certain at the beginning of your salvation. He is in salvation for a number of years. He is defeated by the same sin, brings him down.
Ushindi ambao aliupata juu ya dhambi au lolote lile mwaka jana na ule, Usiutegemee kwa ajili ya upinzani wa leo.
Victory that he got in the past, last year, Do not depend for the today's resistance.
Upinzani wa leo,
Today's resistance, today's sin, today's battle needs own anointing.
dhambi ya leo, vita ya leo inahitaji mafuta yake, inahitaji upako wake.
Needs own anointing.
Yesu alipomaliza kazi alikwenda kukusanya nguvu
When Jesus finished his work, he went to strengthen himself for the following ministry.
kwa ajili ya huduma inayofuatia. Kwa sababu ukumbuke, huduma, kila Yesu alipofanya huduma
Because remember, ministry, when every time Jesus had ministry, power went out.
nguvu ilimtoka. Utakumbuka alipomponya yule mama mwenye msiba wa kutokwa na damu, aligunduaje kwamba muujiza umetendeka?
You remember when he healed that lady who was bleeding for 12 years? How did he realize that a miracle has happened?
Anasema, nilisikia nguvu imenitoka.
Said, I sensed the power getting out of me.
Nguvu imetoka. Nguvu ikitoka, nguvu inapotoka inahitajika nyingine ingie.
When power gets out, it needs refilling.
Hii nguvu imetoka, imetimiza kusudi la Mungu.
The power has got fulfilled the purpose of God.
Unatakiwa utafute nguvu nyingine kwa ajili ya kusudi jingine.
You need to be refilled for the another purpose.
Nguvu imetoka, umeshinda vita.
Power is out. You're victorious.
Nguvu imetoka, umepata ushindi.
Power has gone out. You have received victory.
Unahitaji nguvu kwa ajili ya vita nyingine, kwa ajili ya vita nyingine.
You need power for the next battle. For the next battle.
Usiutegemee ushindi ulioupata
Do not depend on previous victory for tomorrow's battle.
kwa vita ya kesho. Na hii ndio inayowaangusha Wakristo.
This is what makes Christians fall down.
Wanabweteka, wanakaa wanastarehe.
They are happy with yesterday's victory.
Kama ulishinda jana, elewa vita iko mbele.
If you are victorious yesterday, tomorrow the battle is there.
Ahabu anaambiwa kusanya nguvu,
He is told, strengthen yourself.
vita haijaisha
The battle is still on.
na kesho ipo.
And tomorrow, the battle will be on.
Na nguvu iliyotumika
And the power that has been used for the past battle, it's not that which will make you victorious tomorrow's battle.
kwa vita iliyopita sio hiyo itakayokufanya ushinde vita ya kesho. Vita ya kesho inahitaji nguvu yake, inahitaji nguvu yake.
Tomorrow's battle needs own power. Needs own power.
Usipokusanya nguvu,
If you don't strengthen yourself,
uliyempiga jana, kesho anaweza akakupiga, kesho anaweza akakupiga.
the one you defeated yesterday, he might defeat you tomorrow. He might defeat you tomorrow.
Hata timu ya mpira wanaposhinda
Even when the soccer teams win,
hawategemei nguvu iliyowafanya washinde jana kwa ajili ya shindano jingine.
they don't depend on the power that made them victorious yesterday for the next encounter.
Shindano jingine wanajipanga upya, wanakusanya nguvu.
The next match, they plan afresh. They strengthen themselves.
Nami nataka nikwambie asubuhi ya leo, kula tena, safari bado.
I want to tell you this morning, eat again. The journey is still on.
Kula tena,
Eat again.
safari ni kubwa kwako.
The journey is too great for you.
Jaribu lilo nalo, vita ulilo nalo, pito ulilo nalo, dawa yake ndiyo hiyo.
The temptation that you have, the battle that you have, the trial that you have, the solution is eat again.
Kula tena, kula tena, kula tena.
Eat again. Eat again.
Simama juu ya miguu yako.
On your feet, please.